Kwa hiyo ukiwa kiongozi unatakiwa kuwa na utulivu, pia uvumilivu. Kama kiongozi, kama mtumishi, uwe mvumilivu unayeweza kustahimili vishindo na majaribu yanayoweza kukukuta, kwa sababu binadamu majaribu sharti yatukute. Yanaweza kawa mazuri, yanaweza kawa mabaya, yanaweza kukupa amani na furaha, yanaweza yakakuumiza sana, na msingi ni kuvumilia. Tumekombolewa. Pamoja na kuvumilia ni kuwa mnyenyekevu kwa yale ambayo unapitia, kwa aliye mkuu wako, kuwa mnyenyekevu muda wote, na uwe mshauri mwema. Kuwa kiongozi wewe, kuchaguliwa mimi kuwa kiongozi, kuna kusudi la Mungu ambalo liko ndani yangu, ambalo liko ndani yako. Kuna kusudi, hujawekwa kwa bahati mbaya, hujawa mchungaji kwa bahati mbaya. Tambua kwamba lipo kusudi la Mungu aliloliweka kwako, na wewe unatakiwa ulitimize. Niambia katika kitabu cha Mhubiri ile sura ya 5 mstari wa 4, mstari wa 4 na wa 5, pana maneno asema kwamba ukiweka nadhiri yoyote ile ambayo umeiweka,
Ni maombi yangu
ukiweka nadhiri yoyote ile unatakiwa uiondoe. Sio kwamba uiondoe kwa kutokutimiza, maana yake uiondoe kwa kuitimiza. Nadhiri haiwezi kuondoka kama huijatimiza, itaondoka pale utakapokuwa umetimiza. Ukimwambia mtoto nitakuletea pipi, hiyo ni nadhiri. Usipomletea pipi, nadhiri bado iko pale pale. Unatakiwa uiondoe kwa kumpa kile ulichokuwa umemwahidi. Hapo utakuwa umeondoa nadhiri yako. Sisi tumeweka nadhiri kwa Mungu, tutakutumikia kwa moyo wote. Tena tukaiwekea nadhiri kwamba tutakwenda kupeleka habari njema mahali popote, katika mazingira yoyote. Tutawatii viongozi wetu, tutafuata yale tuliyojipangia, tutayatimiza. Hizo zote ni nadhiri ambazo sharti tuzitimize kwa gharama yoyote, kwa njia yoyote, na Mungu atatusaidia. Hali kadhalika ipo gharama kwa kanisa. Halmashauri ya leo nimeipa jina kwamba wajibu wa kanisa kwa jamii, na wajibu una gharama. Ndio maana nimeeleza habari za gharama. Kumbe kuna wajibu wa kanisa kwa kanisa lake au utumishi kwa waumini wake, lakini kuna gharama au wajibu wa kanisa kwa jamii inayomzunguka. Kwa hiyo jamii inahitaji kuona mambo mema kutoka kwetu kama watumishi, na hata walio nje wanatamani kutuona sisi kama vielelezo kwa mambo yaliyo mema, na wanahitaji msaada kutoka kwetu. Wanapohitaji msaada, wanahitaji kusaidiwa, sio kwa fedha, sio kwa chakula, lakini hata kwa mawazo yaliyo mema tuwasaidie. Pale ambapo hapana amani, tuwasaidie jinsi gani amani inaweza kupatikana, wakae kwa amani. Lakini pia jamii inategemea migogoro inayojitokeza, Wakristo tunaweza tukaisuluhisha ikaisha kwa amani. Kwa ni ajabu tena ndani ya kanisa kukazuka migogoro. Hawa ambao jamii inawategemea kuleta amani ndio hawa hawa wanaanzisha migogoro wenyewe kwa wenyewe, jambo ambalo haliwezi kupendeza. Kwa ni lazima tufike mahali kwamba sisi tunawajibika kwa jamii, tunawajibika kama kanisa kuleta amani na kuhakikisha amani hii ipo na tunailinda sawa sawa ilivyo na makusudi ya Mungu. Maana Yesu alipokuwa anaondoka akasema, amani na wachieni. Hivyo tunatakiwa tufanye hayo ili kusaidia jamii inayotuzunguka ikiishi kwa amani. Kama ni kuzalisha atazalisha, kama ni kupeleka habari njema watapeleka, kama ni kazi yoyote ambayo inatakiwa kuifanya wataifanya, maana amani ipo juu yao. Lakini tukianzisha migogoro kama sisi kwa sisi, kwa wengine hatutaiweza.